Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji wangu, leo kumeshuhudiwa maandamano makubwa, maandamano ya Sabasaba. Ni maandamano ambayo yanazidi kuleta hali ya wasiwasi ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na habari ambazo tunazipata jioni ya leo ni kwamba maofisa wa KDF wamekuwa deployed sehemu tofauti hapa nchini Kenya ili kuwasaidia maofisa wa polisi kuimarisha usalama wa mwananchi wa kawaida pamoja na mali yake. Kwa sababu kwenye maandamano ya siku ya leo kuna goons ambao walichukua hiyo fursa ama walichukua hiyo advantage na kuingia kwenye biashara za watu wakaanza kuiba. Leo kuna zaidi ya supermarkets 5 ambazo zimeweza kuporwa na goons ambao walijificha ndani ya maandamano ya amani ya vijana wa Gen Z. Lakini mbona inafikia mahali mpaka William Samoei Ruto anaamua kutumia wanajeshi kukabiliana na waandamanaji wa kawaida, ili hali wanajeshi wanastahili kulinda mipaka? Hapa mambo ya ndani yanastahili kushughulikiwa na maofisa wa polisi. Hilo ndio swali ambalo wananchi wanajiuliza kuhusiana na uwepo wa maofisa wa KDF katika maandamano ya amani ya vijana wa Gen Z. Kenya Defence Forces officers have been deployed to Naivasha, Nairobi and key points along Nairobi Nakuru Highway. Watazamaji wangu, inasemekana ya kwamba kule jijini Nairobi, Naivasha na njia zote ambazo ziko pale karibu na Nairobi Nakuru, sasa hivi zimeweza kuwekwa maofisa wa KDF. Watazamaji, mkumbuke ya kwamba asubuhi ya leo maofisa wa polisi walikuwa wamefunga barabara zote ambazo zinaelekea kule jijini Nairobi CBD. Hakuna mwandamanaji hata mmoja ambaye amefaulu kufika kule jijini Nairobi CBD siku ya leo. Biashara zimetatizika, hakukuwa na usafiri. Kwa hivyo leo jijini Nairobi, watazamaji wangu, ni kama kumekuwa na lockdown. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale jijini Nairobi CBD. Kama ulikuwa ndani hakuna kutoka. Kama ulikuwa nje, haya ndiyo masaa ya kurudi sasa baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z kukamilika. Akizungumza jioni ya leo, waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen amewapongeza maofisa wa polisi kwa kazi nzuri ambayo wameifanya siku ya leo kuwadhibiti hawa waandamanaji wa vijana wa Gen Z wasiingie kule jijini Nairobi CBD. Na pia vile vile amewaomba Wakenya msamaha kwa vile ambavyo wametatizika siku ya leo kuingia jijini Nairobi CBD. Kuna wengine hawajaenda kazi, wengine hawajafungua biashara. Lakini sasa swali kubwa ni je, haya ndio mambo ambayo tutakuwa tunashuhudia wakati vijana wa Gen Z wanataka kuandamana, kwa sababu serikali inaonekana imebuni njia mpya ya kukabiliana na waandamanaji. Leo ni kama imekuwa holiday kwa baadhi ya Wakenya kule jijini Nairobi. Hakuna watu ambao wameenda kazini siku ya leo kwa sababu barabara nyingi zilikuwa zimefungwa na maofisa wa polisi. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen akizungumza jioni ya leo kule jijini Nairobi baada ya maandamano ya siku ya leo. Lakini kwanza nakuomba ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Let me say thank you very much for the work you did today to secure our people, their lives and their property. Thank you very much because if it was not for the work you did, we would be again discussing the kind of damage that we witnessed last week. And therefore, I thought before the real complete, as we come to the end of the day, I thought it was necessary for us as a team from the ministry to come and say asanteni sana to all of you, and to say that I know it is not you alone. We have officers across the country who have today done their very best to make sure that they contain criminals and goons who were infiltrating a peaceful protest by citizens. And I'm happy that as a result of the work you have done, there is a lot of, today there was lesser damage than we saw last week. And so on behalf, we are just telling you thank you on behalf of your many colleagues across the country, and for you to appreciate that we understand the work you go through, the conditions you operate in, and the challenges you face.
Because let me say this, I also want to apologize because political problems are not police problems. Police are not politicians. But yet people who do not wish to settle their political concerns in a peaceful manner drive now the police into the center of the discussion. Yet the police, their job is to maintain law and order. And therefore, I just want to say thank you very much because of that sacrifice to ensure that there is law and order in our country. Structure that we put in place today, many goons and criminals did not get a chance to invade properties. But also at the same time, many Kenyans got inconvenienced. Some Kenyans were unable to access their offices. Some Kenyans also, out of fear of what happened last week, did not want to continue with their businesses. And therefore, I like to really tell all the Kenyans that who feel inconvenienced as a result of this security operation, to tell them poleni sana, we just had to do this because we wanted you to be safe and we want your property to be safe. Our intention is positive. Our desire is to save lives and to save property for Kenyans. And therefore, all Kenyans should be home and happy that as much as possible, the National Police Service and the police officers have really, really minimized the damage today. I know, of course, there are situations that we have already been reported that in one place some shop was looted, in another place some buildings were burned, and the National Police Service is going to investigate all these incidences related to this today's Saba Saba maandamano, and then they will take appropriate action.
Na watazamaji, ile mbinu ambayo Waziri Kipchumba Murkomen ameitumia siku ya leo ili kudhibiti waandamanaji, sidhani kana kwamba ni mbinu ambayo ilikuwa bora zaidi, kwa sababu hii inamaanisha kwamba endapo in future kutakuja kutokea maandamano, basi wananchi heri tu waambiwe kesho kuna holiday. Kule jijini Nairobi hakuna haja ya kwenda kazini, kwa sababu ukiamka utapata barabara zimefungwa, hakuna kuingia na hakuna kutoka. Hii mbinu sijui mtazamaji wangu wewe unaionaje, ambayo sasa maofisa wa polisi wakiona maandamano kidogo wanafunga barabara zote, kutatiza usafiri, biashara zote pia zinatatizika na hakuna chochote ambacho kinaendelea. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji, hebu niachie maoni yako hapo. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.